Itengenezeni njia ya Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba tunasema ni asante. Asante kwa wakati huu ambao umetupa wewe Baba. Asante Mungu, tunakwenda kusikia neno lako Baba, tunakuhitaji. Roho Mtakatifu, tunakuomba ukatufundishe. Roho Mtakatifu, ukatuwezeshe kujifunza neno lako. Roho Mtakatifu, tunakuomba tawala mahali hapa, tawala mahali hapa Baba, tawala mahali hapa. Neno hili Baba likatoke kwako, ukatufundishe wewe Baba, ukatumie kinywa changu tu Baba, lakini neno likatoke kwako. Na wakabidhi hata ambao wanaenda kusikia neno lako Baba, fungua masikio yao ya kiroho, fungua masikio yao ya kiroho wapate kusikia neno lako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tumeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Msingi wa neno leo tunaupata kutoka Isaya 40 mstari wa 3. Neno linasema, sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia katika Agano Jipya tunaona Yohana Mbatizaji anarudia maneno ya Isaya, maneno ya nabii Isaya akisema katika kitabu cha Mathayo 3:3 akisema, kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona neno hili limeongelewa au limeandikwa na watu wawili tofauti. Neno la Mungu kupitia nabii Isaya na baadaye kupitia Yohana Mbatizaji linatoa wito wa wazi. Linatoa wito wa wazi ukisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Tunapewa wito wa kutengeneza njia ya Bwana. Huu ni wito wa maandalizi. Huu ni wito wa maandalizi. Wito wa kusafisha mioyo na kurudi katika mapenzi ya Mungu. Ni wito wa kusafisha mioyo na kurudi katika mapenzi ya Mungu. Labda niseme tu kwa mfano, tunapopata taarifa labda uko nyumbani kwako unapata taarifa kwamba kuna mgeni anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Unapata taarifa labda mgeni anakutumia taarifa kwamba ninakuja kukutembelea nyumbani kwako, na huyo mgeni sio mgeni yule wa kila siku, mgeni wa heshima. Kwa hiyo unapopata taarifa hizo inabidi ufanye nini? Maandalizi. Unaanza maandalizi kama vile kufanya usafi. Bwana Yesu asifiwe. Unaandaa, unanunua, tafuta chakula kizuri kwamba mgeni akifika aweze kula. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni mgeni wa kulala, basi utaandaa malazi safi ili mgeni anapofika apate kufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo na sisi tunaambiwa itengenezeni njia ya Bwana. Ninakumbuka tu kipindi ambacho nilikuwa mfanyakazi nilikuwa mtumishi wa umma. Bwana Yesu asifiwe. Wakati niko mtumishi wa umma, naweza mkapewa taarifa kwamba kuna mgeni kiongozi wa kitaifa anakuja katika mkoa wenu. Kwa kweli kipindi hicho tulikuwa tukishughulika sana. Tulikuwa tukishughulika sana. Kwanza kuangalia barabara atakazopitia zikoje, barabara ambazo mgeni atapita na gari lake zikoje, ziko safi? Na mara nyingi kipindi kile kilikuwa ni barabara za vumbi, sio kama wakati huu. Kwa hiyo mnakagua barabara, mnaangalia kama zina mabonde au zina milima au kuna mawe yamejipangapanga au kuna visiki labda vimejiotea. Kwa hiyo mnaanza kufanya nini? Usafi. Mnaanza kutengeneza zile barabara. Kama kuna mabonde mnaweka vifusi, kama kuna milima basi mnachukua magreda mnakwangua, ili mgeni atakapofika basi asipate shida na gari lake kuja Kufika. Tulikuwa tukijitahidi kumwonyesha mgeni kwamba sisi ni wasafi na bado mazingira yetu ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni hivyo hivyo tunavyoambiwa hapa. Tunaambiwa na neno la Mungu kwamba itengenezeni njia ya Bwana. Itengenezeni njia ya Bwana. Akisema itengenezeni njia ya Bwana, maana yake tufanye maandalizi ya kumpokea Bwana Yesu. Tufanye maandalizi ya kumpokea Bwana Yesu. Bwana Yesu aweze kuingia ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu aweze kuingia ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu, tuone maana ya kutengeneza njia ya Bwana. Tuliona kule kwenye mfano wangu kwamba tunatengeneza barabara, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Lakini hapa maana yake nini? Maana yake ni kwamba namba moja ni kuandaa moyo. Kutengeneza njia ya Bwana ni kuandaa moyo wako. Njia ya Bwana tunayoongelea hapa sio barabara za nje kama ambazo nilikuwa nasema, ambazo unaweza ukaweka vifusi ukatoa visiki. Njia ya Bwana tunayoiona hapa ni mioyo yetu, ni mioyo yetu. Kwa hiyo kutengeneza njia ya Bwana ni kuruhusu Yesu Kristo awe Bwana juu ya kila eneo la maisha yako. Unamruhusu Yesu Kristo awe Bwana juu ya kila eneo la maisha yako. Unamkaribisha Yesu, unamwandalia, unahakikisha kila kitu kiko vizuri. Basi Bwana Yesu ndiyo awe aingie ndani ya moyo wako, na akisha ingia basi awe juu ya kila eneo la maisha yetu. Tukiangalia maeneo ya maisha yetu, kwa mfano mambo yetu yanaanzia kwenye maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Katika maamuzi yetu tumfanye Bwana Yesu awe ndiye Bwana atakayetuamulia maamuzi yetu. Kuna tabia mbalimbali za watu lakini zinatofautiana, lakini tabia zetu tumkabidhi Bwana Yesu awe juu ya tabia zetu. Kisha mkabidhi Bwana Yesu awe juu ya tabia yako, utaona tu tabia yako itakavyokuwa nzuri. Lakini pia tuna mipango yetu mbalimbali katika maisha ya kila siku. Tuna mipango yetu mbalimbali. Tunatakiwa tumkabidhi Bwana Yesu mipango yetu. Bwana Yesu asifiwe. Awe Bwana juu ya maamuzi yetu ya kila siku. Tumshirikishe yeye atuamulie mambo yetu, sio tuende sisi wenyewe tukijiamulia tunavyotaka. Ukimshirikisha Bwana Yesu akuamulie mashauri yaliyoko kichwani mwako, maisha yako yatakuwa safi na matakatifu na ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimshirikisha Bwana Yesu awe afanye maamuzi, kwa sababu kichwani mwetu huku tunakuwa na mambo mengi. Sasa tunakuwa na serikali zetu za kichwa, tunakuwa tunashindwa kufanya nini? Maamuzi. Lakini tukishamshirikisha Bwana Yesu, basi maamuzi yetu yatakuwa sahihi na yatakuwa safi na yatakuwa ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu hawezi kukuamulia ufanye mambo ambayo ni chukizo kwa Mungu. Hawezi kukuamulia utende dhambi. Hivyo utakuwa msafi, utakuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Labda niulize swali, unamshirikisha nani katika kufanya maamuzi yako ya kila siku? Awe juu ya maisha yako, awe juu ya maamuzi yako, atawale tabia zako. Kuna tabia mtu unaweza ukashindwa kudhibiti. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa na tabia huwezi kuidhibiti. Ni bora ukamwomba Yesu, ukamwomba Bwana Yesu kwamba hii tabia, kwa mfano una tabia ya ulevi, huwezi kuidhibiti. Inabidi umwambie Bwana Yesu, nina tabia hii na hii, naomba unisaidie niweze kuidhibiti. Kuna nyingine tabia mtu labda anajifunza au nyingine amezaliwa nazo, uongo, wizi, tabia tu nyingi. Unamwomba Bwana Yesu aweze kudhibiti ili uweze kufanya maandalizi mazuri ya moyo wako. Bwana Yesu akiwa juu ya tabia zako, huwezi ukawa mwizi, huwezi ukawa muongo, huwezi ukawa mzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa msengenyaji, huwezi kuwa mchawi, huwezi kuwa mzushi, kwa sababu anakuwa yeye amezitawala tabia zako. Bwana Yesu asifiwe. Na vile vile Bwana Yesu akitawala tabia zako, huwezi kuacha kumtumikia Mungu katika hali yoyote ile, kwa sababu yeye ndiye atakuwa anakuongoza. Kwa hiyo ukimkabidhi Bwana Yesu tabia zako, mipango yako, ataisimamia maisha yako, yatakuwa mazuri na ya kumpendeza Mungu. Namba 2 nasema ni kutubu na kuacha dhambi. Huko ndio kutengeneza njia ya Bwana, ni kutubu na kuacha dhambi. Yohana Mbatizaji alihubiri kuhusu toba, toba ya kweli, si maneno tu, bali ni matendo ya mabadiliko. Toba ya kweli inahusisha mabadiliko, sio maneno. Ni kuacha dhambi na kubadili tabia. Toba ya kweli ni kuacha dhambi na kubadili tabia. Kama ulikuwa mwovu, basi unakuwa mtenda haki. Kama ulikuwa unapenda kulaani tu watu, unawalaani tu, basi unaanza kuwabariki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaonyesha kunakuwa na mabadiliko. Andika hapo kichwa kidogo kinasema namna ya kutubu na kuacha dhambi. Namba 1 inasema chunguza moyo wako. Chunguza moyo wako. Kabla hujafanya usafi wote, si unatakiwa kwanza uangalie sehemu gani hii inataka marekebisho gani. Lazima ujue tatizo alafu ndio uanze kurekebisha. Kwa hiyo hapa namba 1 inasema chunguza moyo wako. Hili neno tunalipata kutoka Zaburi 139. Zaburi 139 mstari wa 23 na 24. E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu. Uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Ukimwomba Mungu atakuonyesha wapi umekosea. Ukimwomba Mungu auchunguze moyo wako, atakuonyesha wapi pana tatizo. Ukishalijua tatizo, sasa ndio unaendelea na toba, unaendelea mbele. Huwezi ukaanza kusema natubu kabla hujajua unatubu kuhusu kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Omba Mungu akuonyeshe makosa yako. Ukishamwambia naomba nionyeshe kosa langu, atasema tu na wewe. Mara nyingi tunafanya makosa bila kujua pengine. Basi Mungu atasema na wewe. Akishasema na wewe, akakujulisha kosa lako, basi hapo unakuja unakiri na kuomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Unakiri kwamba umekosa, alafu unaomba msamaha. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 9. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu. Huyo ndo neno linasema tukiziungama, kwa sababu ukikiri na kuomba msamaha, basi Mungu anasamehe na kuondoa dhambi zako. Na unapokiri sema kabisa kwa sauti, Baba, nimekosa, naomba unisamehe. Yaani unakiri kabisa, unamwambia Mungu nimekosa, naomba unisamehe. Namba 3, jitolee kabisa kuacha dhambi. Chukua hatua ya kuacha dhambi. Tunapata mfano wa Zakayo ambaye aliamua kabisa kwamba sasa naacha dhambi. Aliamua kabisa naacha dhambi na vyote nilivyovichukua ninavirudisha. Yaani hapo ameshajua kosa lake. Sasa anaamua kufanya nini? Kuchukua hatua na kukiri kabisa kwamba anaacha dhambi. Namba 4 nasema epuka mazingira yanayokuvuta kwenye dhambi. Epuka mazingira hayo yanayokuvuta Kwenye dhambi. Namba 5 inasema rudia ulipokwama. Ndio pale tunamkuta Zakayo sasa kwenye neno la Mungu. Tusome Luka 19 mstari wa 8. Unaanza sasa, kumbe nilikwama hapa, sasa najirekebisha. Kwa hiyo unafidia uharibifu uliojitokeza. Naomba nisome Luka 19 mstari wa 8 unasema, Zakayo akasimama akamwambia Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Hapo Zakayo ameshajua kosa lake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anajitahidi, analirekebisha vipi? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio toba ya kweli. Yaani anatubu alafu anaamua kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini njia nyingine ya kutubu, njia nyingine inaweza kutusaidia sisi tuweze kutubu ni kukaa katika ushirika, kukaa katika ushirika na Mungu au na washirika wenzetu. Hebu tusome Waibrania 10:25. Nasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokusanyika pamoja kama hivi hapa tulivyo, tunapokaa pamoja inatusaidia sisi kutubu, inatusaidia sisi kutubu na kuziacha dhambi, kwa sababu tunapokusanyika pamoja tunasikia neno la Mungu linatuonya, linatufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tunakuwa na nafasi nzuri ya kutubu na kuacha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema tafuta usaidizi wa waumini wengine, usikae peke yako nyumbani, huwezi ukapata ushauri mzuri wa neno la Mungu. Utasoma sawa neno la Mungu, lakini unapofika mahali kama hapa unapata usaidizi wa waumini wengine, unajua kwamba hiki ni kibaya, hiki ni kibaya, hiki ni kibaya. Kwa hiyo tunaendelea kuonyana, tunaendelea kufundishana, mwisho wa siku unakuwa msafi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie sababu za kutengeneza njia ya Bwana. Kwa nini tutengeneze njia ya Bwana? Kwa nini tutengeneze njia ya Bwana? Anasema sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Hebu tuangalie. Namba 1 inasema ili utukufu wa Mungu ufunuliwe. Tutengeneze njia ya Bwana katika maisha yetu ili utukufu wa Mungu ufunuliwe. Mungu hufanya kazi timilifu mahali ambapo mioyo inakuwa imefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kufanya kazi kwenye moyo ambao umefungwa, kwenye moyo ambao umefungwa Mungu hawezi kufanya kazi. Lazima moyo wako uwe msafi, lazima moyo wako uwe umefunguliwa, ndipo utaona Mungu anaweza kujifunua katika maisha yako, katika maisha yako. Moyo huo umefunguliwa, moyo uko msafi, hakuna visiki, hakuna mawe, hakuna mabonde, hakuna milima. Hapo Bwana atapita, atapita vizuri na atakuja akae katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukitengeneza njia, unaruhusu utukufu wake kudhihirika. Unaruhusu utukufu wa Mungu kudhihirika. Safi, unaona utukufu wa Mungu unadhihirika katika maisha yako. Namba 2, ili upokee kile ambacho Mungu amekuandalia. Tunatakiwa kutengeneza njia ya Bwana ili tupokee kile ambacho Mungu ametuandalia. Kila mmoja wetu ana mpango wa kupokea kitu kutoka kwa Mungu. Mungu wetu sio mchoyo, Mungu wetu ni mwaminifu. Ana mpango wa kumpa kila mtu kitu kile ambacho amekusudia. Tunakipokeaje hicho kitu? Tutakipokeaje kitu kutoka kwa Mungu? Anataka kupita barabara hazipitiki. Anataka kuja kwetu, barabara zina visiki, barabara zina mabonde, barabara zina milima. Kwa hiyo tukisafisha mioyo yetu, ndipo Mungu atakuja atupe kile ambacho ametuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine hatuoni matokeo kwa sababu njia zinakuwa zimefungwa.
Bwana apite wapi? Hakuna. Anataka kuja kwako akuletee baraka zako, anakuta kuna uongo. Anataka kuja kwako akuletee baraka zako, anakuta kuna uwizi. Anaingiaje sasa? Kwa hiyo tunaposafisha njia zetu, Bwana anakuja anatupa kile ambacho ametuandalia. Vitu kama vile hofu, vitu kama vile hofu. Ukiwa na hofu huwezi ukalipata kusudi la Mungu. Umeshaahidiwa kitu bado unakuwa na hofu. Hofu inasababisha kusudi la Mungu lisitimie katika maisha yako. Kwa hiyo unapopewa ahadi na Mungu, amini kwamba hii ahadi itatimia. Usiwe na hofu. Ukishakuwa na hofu tayari ile ahadi haiwezi kutimia. Vile vile hatutakiwi tuwe na mashaka. Ukiwa na mashaka tu tayari umeshakosa kupata kile kitu kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili Bwana Yesu apite, ili Bwana Yesu apite akuletee vitu hivyo ambavyo tumevitaja hapo juu, ni lazima njia yako iwe safi na iwe inapitika kirahisi. Sio apate shida Bwana Yesu kupita, akija anakuta pamejaa, hawezi kupita. Inabidi apite kirahisi, pawe wazi moyoni mwako, pawe wazi, Bwana Yesu aweze kukaa. Visikae vitu vingine, visikae vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Kutengeneza njia ya Bwana Yesu kwa kuacha dhambi ni kumruhusu Bwana Yesu atawale katika kila sehemu ya maisha yetu. Usimpe nusu nusu, kila sehemu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anataka tu atawale kwenye afya yake, kwamba Bwana Yesu linda afya yangu, lakini kwenye pesa zake Bwana Yesu asitawale. Huko wewe mwenyewe unaenda. Hapana. Yaani mruhusu maeneo yote, kwenye shida, kwenye raha, kwenye afya, kwenye pesa, kwenye nini, mahali pote pote kwenye maisha yako mruhusu Bwana Yesu atawale. Atakachokuambia fanya. Bwana Yesu atakachokuagiza fanya. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ya kutengeneza njia ya Bwana. Tunatengenezaje njia ya Bwana? Kule nilipokuwa natoa mfano wangu tulikuwa tunatumia, tunasema magreda, mabuldoza tunatumia kutengeneza njia, kuondoa visiki, kuondoa mashimo. Lakini sisi sasa katika ulimwengu wa roho, kiroho tunatengenezaje njia ya Bwana? Namba moja, kupitia maombi. Maombi ndiyo buldoza yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ndiyo buldoza ya kiroho ambayo itaenda kusafisha kila kitu, visiki, mashimo, ndiyo maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni silaha. Tunaambiwa maombi ni silaha, tunafahamu. Maombi yanabomoa ngome zote za uovu. Maombi yanainua mabonde ya udhaifu. Kama ulikuwa na udhaifu fulani ukaweka kwenye maombi, ule udhaifu unaisha, ule udhaifu unaisha. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanashusha milima ya kiburi na kuleta unyenyekevu. Wakristo wengi sasa hivi tumejawa na viburi mpaka tumejisahau kabisa kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Tumejisahau, tunakuwa na kiburi, tunakuwa na kiburi cha uzima. Hatujui kwamba Mungu ndiye anayetushika, Mungu ndiye anayetuongoza. Mungu akisema nenda huku, wewe ukienda huku tayari umeshakiuka amri za Mungu au maagizo ya Mungu. Kwa mfano, Mungu akisema sasa hivi ni saa 9 nenda kanisani, wewe unasema naenda kung'olea mpunga. Tayari kule umeenda peke yako, umemwacha Mungu aliye kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kinakuwa kiburi, kinakuwa sio utii. Maombi yanashusha milima ya kiburi na kuleta unyenyekevu. Namba mbili, tunatengeneza njia ya Bwana kwa kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu ni taa na mwanga unaotuongoza kuishi katika mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu ni taa na mwanga unaotuongoza kuishi katika mapenzi ya Mungu. Zaburi 119 mstari wa 105. Neno linasema, ya miguu yangu Na mwanga wa njia zangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Taa ya miguu. Maanake usipokuwa na neno la Mungu unatembea gizani. Ukishatembea gizani, kinachofuata nini? Aidha utajikwaa au utaanguka, na ukishaanguka utaumia. Kwa hiyo lile neno la Mungu linatumulikia maisha yetu. Soma neno la Mungu kila siku kwa ufahamu. Ukijaza moyoni mwako neno la Mungu, unatengeneza njia ya Bwana kuongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umezoea kusoma neno la Mungu kila wakati, unatengeneza njia na Bwana ataongea na wewe. Unaweza ukashangaa, mbona watu wengine wanaongea na Mungu, mimi siongei? Kumbe Mungu anatafutwa na Mungu anapatikana kwenye neno la Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye neno. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapolisoma, maana yake unamsoma Mungu, unamjua Mungu, na ukishamjua Mungu utamwelewa, na yeye sasa utaweza kuwasiliana naye, utaongea naye kwa sababu unamuelewa, unamsoma kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo soma neno la Mungu kila siku, lijaze moyoni mwako, utatengeneza njia ya Bwana. Namba tatu, tunatengeneza njia ya Bwana kwa kupitia utii. Utii ni daraja linalomfungulia Mungu kufanya kazi katika maisha yetu. Utii ni daraja linalomfungulia Mungu kufanya kazi katika maisha yetu. Hata mlipofika hapa ni utii, si ndio? Nimepewa agizo Jumapili kwamba Jumatatu, Jumanne tutakuwa na nini? Na ibada. Kwa unapotii tayari Mungu anajua kwamba huyu mwanangu ni mtii. Kwa hiyo unamfungulia. Kama kulikuwa na daraja limekatika, sisi sasa tunatengeneza njia ya Bwana. Daraja limekatika, lakini ukiwa mtii, daraja linaungana, Mungu anapita sasa. Anakuja kwako, anafanya yale ambayo yanatakiwa yafanywe katika maisha yako. Tumikia kanisa kwa uaminifu, utamwona Mungu. Tumikia kanisa kwa uaminifu, utamwona Mungu. Ukifanya kazi katika maisha yako, utamwona Mungu akifanya kazi katika maisha yako. Neno la Mungu linasema, iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Kwa hiyo utakatifu unafungua njia. Namba 4, kupitia imani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kupitia imani ya Yesu Kristo. Shika imani ya Yesu Kristo, utatengeneza njia ya Bwana. Yohana 5:24. Neno linasema, amin amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mauti na kuingia uzimani. Ukiliamini tu neno la Yesu, ukimwamini tu, ukimwamini tu unapata uzima wa milele, kwa sababu kuamini ni pamoja na kuyafanya yale ambayo Mungu anataka ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishamwamini una uzima wa milele, huwezi kuingia hukumuni, bali umepita kutoka mauti na kuingia uzimani. Namba tano, tunatengeneza njia ya Bwana kwa kupitia upendo na msamaha. Tukiwa na upendo tutatengeneza njia ya Bwana. Tukiwa na upendo tutatengeneza njia ya Bwana, sababu hata neno la Mungu linasema upendo, amri kuu ni upendo. Ukiwa na upendo hutafanya kitu chochote kibaya cha kumuudhi Mungu. Ukimpenda Mungu hutataka kumkosea. Ukimpenda jirani yako hutataka kumkosea. Kwa hiyo upendo ni njia kubwa kabisa, ni njia kuu inayotufanya sisi tutengeneze njia ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpenda Mungu utakuja kwenye ibada. Uongo kweli? Si utataka uje unane na Mungu, utataka uje umsikilize Mungu. Kwa hiyo upendo Ndio utakaotufanya sisi tuweze kutengeneza njia ya Bwana, kwa sababu tutakuwa tunafanya yale mambo ambayo yanampendeza Mungu. Ukimpenda mtu huwezi kumuuzi. Ukimpenda mtu huwezi kufanya kile ambacho anakataa usifanye au hataki ukifanye. Kwa hiyo upendo ni kitu muhimu sana kwetu sisi wa Kristo. Ukishampenda Mungu utakuja kwenye ibada, wala hutataka kukumbushwa, kwa sababu unampenda Mungu na unajua ukienda ibadani unakutana na Mungu. Hata tukiwapenda majirani zetu. Kuna amri inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Ukimpenda jirani yako huwezi kumuuzi, huwezi kumuibia, huwezi kumsingizia, huwezi kumsengenya, si ndio? Tunashinda yote kwa sababu upendo huficha dhambi zote. Huwezi ukafanya dhambi yote kama una upendo. Huwezi ukamuumiza mwenzio kama una upendo. Tumesema kwa kupitia upendo na msamaha. Kuna vitu kama chuki, wivu, vinyongo, hasira, visasi ni vizuizi vya barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Vizuizi vya barabarani. Mwingine anasema mimi siendi kanisani, kuna nikienda kanisani nitakutana na fulani nimegombana naye. Nikienda kanisani nitaonana naye, anaacha kwenda kanisani. Hapo sasa anafika wapi? Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na misamaha. Tunapokosana, kukosana ni kawaida, lakini tunatakiwa tuwe na msamaha. Tusiwekeane chuki, tusiwekeane vinyongo, tusiwekeane hasira, tuwe na roho za msamaha. Tumesema vitu kama hivyo ni vizuizi vya barabarani vinavyomzuia Bwana Yesu kupita na kukaa katika mioyo yetu. Bwana Yesu hawezi akakaa kwenye moyo wenye hasira. Bwana Yesu asifiwe. Una mahasira yako afu Yesu akae kweli? Hamna. Takiwa uwe moyo uliopondeka, moyo uliopondeka, hauna hasira, hauna wivu, hauna kinyongo, hauna chuki. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema msamaha unafungua njia ya neema. Wito wa Mungu leo hii ni ule ule unaotokana na Yohana Mbatizaji. Naomba kama una Biblia yako ukifika nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumechukua mstari mmoja tu wa Yohana Mbatizaji wa kusema itengenezeni njia ya Bwana, lakini ukifika nyumbani naomba ukasome ile Mathayo 3 mstari kuanzia wa 3 mpaka wa 12. Utaona kwa nini Yohana anasema itengenezeni njia ya Bwana. Nikupa assignment kidogo. Anasema wito wa Mungu leo ni ule wa Yohana Mbatizaji anayesema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Mungu anataka kupita, lakini anatafuta pa kupita, apite wapi? Je, mioyo yetu iko tayari Bwana Yesu apite? Chunguza, chunguza moyo wako. Uko tayari leo Bwana Yesu apite? Bwana Yesu asifiwe. Hata akisema leo nakuja sasa, uko tayari? Mungu yuko hapa, anataka kuponya, anataka kubariki, anataka kuokoa, na anataka kukuinua, na anataka kukutumia. Lakini ni lazima utengeneze moyo wako uwe safi. Hawezi kukubariki katika hali ambayo hawezi kupita, kuna vizuizi. Hawezi kukuponya wakati ambako hawezi kupita. Hawezi kukuokoa hivyo hivyo, hawezi kukuinua na hawezi kukutumia kama hujakubali. Kama hujakubali. Je, Mungu ana nafasi ya kupita ndani ya moyo wako? Au atakutana na mabonde na milima na visiki? Bwana Yesu asifiwe. Anakuja sasa, anakuta milima hawezi kupita, anakuta mabonde hawezi kupita, anakuta visiki hawezi kupita. Kama tulivyosema, dhambi zetu ndio mabonde yetu, ndio milima yetu, ndio visiki vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ombe Mungu atusamee, tumwombe Mungu atusafishe, tumwombe Mungu atuwezeshe tunyoshe mapito yake ili aweze kupita. Vile vile tumwombe Mungu aweze kuondoa vizuizi, avunje milima yetu tulio nayo na mabonde yetu aweze Kusawazisha, Inua mabonde ya udhaifu na kutengeneza roho nyofu ndani yetu, roho ya unyenyekevu, roho ya kumpenda Mungu, roho ya kumheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akae ndani yetu, akatawale maisha yetu na afunue utakatifu wake katika maisha yetu. Hilo ndilo neno la Bwana. Naomba tuombe na tushukuru kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu tunakushukuru. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba tunasema ni asante kwa kutufundisha neno lako. Asante Baba kwa kutukumbusha kwamba ni wakati wa kutengeneza njia yako Bwana. Asante Mungu kwa kutukumbusha kwamba ni wakati wa kutengeneza njia yako Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu tunaomba neno lako likafanye kazi, likatende kazi katika maisha yetu. Tazama Baba, tusiwe wasikiaji tu, tusiwe wasikiaji wa neno, bali tukawe watendaji. Tukawe watendaji katika maisha yetu. Sifa na utukufu tunakurudishia Jehova kwa kuwa unastahili. Amen.